God bless you. Yoshua sura ile ya 24. Yoshua sura ya 24 mstari mmoja tu wa 15, mingine yote nitakusimulia. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena, umetupa nafasi Jumapili nyingine, umetupa wakati Bwana wa kusikiliza neno lako. Akili zetu, elimu, uwezo, chochote tunachojua sio kitu, isipokuwa tunataka kusikia sauti yako. Uko juu, funika macho yako. Unapoongea na Mungu, funika macho yako. Kama ulizoea kuwa na mizimu, leo itaisha. Baba, nakushukuru tena kwa sababu neno lako ni uhai, ni uzima. Ukaseme na watu wako asubuhi ya leo, neno lako likaokoe, likaponye, neno lako likainua waliovunjika mioyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Tukae. Mshike jirani yako mkono, mwambie ni wakati wa neno, tulia. Ya. Jumapili iliyopita Pastor Neema alitufundisha somo, tujenge tusibomoe. Sijui kama watu wanakumbuka, lakini mimi nakumbuka watu walioleta habari mbaya. Ndio ilikuwa somo. Muda umeenda, lakini nitatumia dakika 15. Leo ni kuweka uchaguzi, choice. Biblia inaanza kwa kusimulia habari za Yoshua mwana wa Nuni. Biblia inamtaja Yoshua kama mwokozi kwenye Agano la Kale, lakini kwenye Agano Jipya mwokozi wetu ni Yesu Kristo, kuhani mkuu ambaye amesimama kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Haleluya. Majukumu ya Yoshua yalikuwa mawili, labda mengine zaidi. La kwanza, baada ya Musa kufika mwisho wa utumishi ambao Mungu alikuwa amemwagiza aufanye, amefika mwisho. Kazi ya Musa ilikuwa kuwaleta wana wa Israeli. Ilifika hatua kwa ajili ya usumbufu wa wana wa Israeli na tabia zao, Mungu akawa amemwambia Musa, hautaiona nchi ya ahadi kwa sababu ya watu unaoongoza. Lakini mtumishi wa Mungu huyu Yoshua akawa anaandaliwa ili aweze kutumika baada ya Musa kufa. Kazi yake ya kwanza baada ya kuvuka mto Yordan ilikuwa sasa yeye ni kuongoza majeshi ya taifa takatifu la Israeli kuweza kushinda Wakanani kule, tuna kwa Kiingereza wanasema Canaanite, ili baada ya kuwashinda hii nchi iweze kuichukua nchi. Jumapili iliyopita ndio Pastor Neema alikuwa anaongea habari za wale wapelelezi waliotumwa waende wapeleke. Bwana, kama ni kamera utulie. Ukiwa unazunguka hivi nitakuachia wewe ndio ubiri. Tumekupa kazi kama sasa unazunguka tunakuangalia huko. Unajua wachungaji siku kwa wakali au vijana wanaweza kukuchanganya. Hata sijui nilikuwa wapi. Haleluya. Mwambie jirani yako sahau. Pastor Neema alituambia juu ya wale wapelelezi walioenda nchi ya Kanaani. Wamerudisha habari mbaya ya kwamba yale majitu yatatupiga. Lakini huyu jemedari Yoshua amepewa kazi na Mungu ya kwanza ni kuwashinda Wakanani ili nchi hii iweze kuwa mikononi mwa wana wa Israeli kama Mungu alivyokuwa ameahidi ya kwamba itakuwa nchi yao. Kazi yake ya pili aliyopewa na Mungu ni kuwagawa wana wa Israeli kwenye ardhi ya nchi ya Kanaani, kwa sababu Waisraeli kila kabila lilikuwa na kipande chake cha ardhi. Haleluya. Mwambie jirani yako, make the choice. Hizi injili za kwenye mitaa tunapohubiria watu masokoni, sasa leo itakuwa hapa ndani. Yoshua amepewa kazi kama mwanajeshi, amechukua nafasi sawa sawa na maagizo aliyopewa na Mungu. Wakati wanaagana na Musa anaelekea kufa, Musa alimtumikia Mungu akawa na bahati ya kuagwa, akawa na bahati ya kujua kama angekufa. Wote tungejua tunakufa lini, kusingekuwa na ugomvi humu duniani. Lakini wakati huo huo alikuwa Musa anajua atakufa, amemwandaa Yoshua awe mtumishi wake. Biblia inasema Yoshua aliishi zaidi ya miaka 110. Aliona mengi, alikuwa anajua mengi, alikuwa mpiganaji huyo, alikuwa mwanajeshi mzuri. Amefika mahali amewakusanya viongozi wote wa taifa la Israeli, amekaa nao. Hapo aliposimama, alipopewa nafasi ya kuongea, ndipo akasema, ndugu zangu, chagueni leo mtakayemtumikia, kama ni Mungu huyu wa kweli anayetuvusha au ile miungu mliokuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, fanya uchaguzi.